Kuna asilimia kubwa sana msamaha ambao Harmonize amekuwa akiulilia kila siku kwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala ukawa umetiki. Hii ni baada ya Kajala kunaswa na kidani ambacho Harmonize siku kadhaa zilizopita alikiposti kupitia Insta story yake na akaomba kwamba Kajala aweze kuipokea kwa sababu ni zawadi ambayo ameamua kumnunulia aweze kuvaa apendeze, japokuwa wamepitia ups and down, hawezi kuacha kufanya kile ambacho anahisi moyoni mwake kitamfurahisha ex wake huyo. Sasa jana kumefanyika birthday party ya mtoto wa Irene Uwoya anayefahamika kwa jina la Krish, na katika birthday party hiyo wanajiita wenyewe Six Queens, wale malkia sita, mastaa mbalimbali wa filamu Tanzania, Aunty Ezekiel, Kajala mwenyewe, Lulu, Wema Sepetu, Uwoya na wengine kibao walikuwepo jana. Walikuwa wamevaa vazi ambalo lilikuwa linafanana, ni mavazi ambayo yanafanana, walishona sare kabisa kuhakikisha kwamba wanatimiza furaha kwenye nyuso ya mtoto wa Irene Uwoya. Sasa moja kati ya kidani ambacho walikuwa amevaa Kajala ni kidani ambacho kinasemekana kwamba ni kile ambacho Harmonize alikiposti wiki kadhaa zilizopita ambacho alikuwa amemtumia Kajala. Sasa watu wanajiuliza, je, Kajala atakuwa amekipokea au la? Ni kidani fulani hivi cha kwenda cha dhahabu, na ukiangalia picha ambayo Kajala ameiposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, watu wamenoti kwamba hiki kidani ambacho amekivaa Kajala ni kile ambacho Harmonize alikuwa amekiposti, ambacho alikuwa ameposti na kuandika kwamba someone to deliver, afa akaandika big drip, akaweka emoji fulani hivi ya mahaba, tell her to take me back, afa akaweka emoji za kushukuru. Sasa ukikiangalia hichi kidani ambacho Kajala amekivaa na kile ambacho Harmonize alikuwa amekipost, it's like vinaendana, vinafanana sana, japokuwa kwa upande wa Kajala alikuwa amevaa vidani viwili. So watu wanasema kwamba pengine zawadi za Harmonize zimeanza kupokelewa kwa Kajala na pengine msamaha unakuja hivi karibuni. Nikukumbushe tu hata siku ya leo pia Aprili 25, 2022, Baba Levo pia alikuwa ameandika kwamba inabidi tu bimdada arudi kwa sababu hana namna, njaa imekuwa ni kubwa sana. Ulikuwa ni ujumbe wa Baba Levo. Alikuwa ameandika kwamba kwa hali ya uchumi alionao dada, mwacheni arudi tu. Alafu kwenye caption akawa ameandika yes, rudi kwa kasi ya mtandao hapa kautaja, ambao sasa hivi ndio amekuwa mdhamini wao, na kuandika kwamba maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine, madeni ukata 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 ukata, tumwache akaokote okote kwa gambula. Umeelewa bana? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Baba Levo ambao alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, yes, kuhusiana na issue nzima ya Kajala na Harmonize. Japokuwa kwa upande wa Baba Levo yeye hakuweka wazi ni nani ambaye anamtaja katika ujumbe wake huo, lakini moja kwa moja watu wakasema kwamba huu ujumbe wa Baba Levo ni ujumbe ambao ameutuma mahususi kabisa kwa ajili ya Kajala, kwamba Kajala amepigika. Kwa mujibu wa Baba Levo, Kajala amepigika, hivyo imembidi tu arudi kwa Harmonize ambaye kidogo atamfund, yani maisha atakuwa bora zaidi. So pengine tukaona mapya yakaibuka kati ya Kajala na Harmonize, lakini pia hata Baba Levo alishaweka wazi kwamba Kajala kurudiana na Harmonize ni kitu ambacho kinawezekana kwa asilimia kubwa sana. Na leo tumefanya pia mahojiano na Irene Paul na kusema kwamba wanawake wameumbwa na moyo wa ajabu sana, hivyo chochote kinaweza kutokea endapo kama mtu ataomba msamaha katika njia sahihi. Irene Paul amesema hivyo. Huyu ni mmoja kati ya waigizaji wa kongwe sana wa filamu hapa Tanzania. So pengine kati ya wanawake wenye mioyo ya kusamehe, basi Kajala akawa ni moja kati ya wanawake wenye mioyo ya kusamehe na ameamua kumsamehe Harmonize, japokuwa hatuna ushahidi au ukweli kwamba amemsamehe au la, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kwa hizi drama za hapa na pale, ni wazi kwamba kuna uwezekano Harmonize akawa amepata msamaha kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala baada ya purukushani za hapa na pale za mwaka mzima sasa, toka waachane kwao. Waliachana kwa vita kubwa sana Harmonize na Kajala. Hii ni baada ya Harmonize kutuhumiwa kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala anayefahamika kwa jina la Paula. So mambo yalikuwa mengi sana, lakini at the end of the day tukaona mambo yakawa yameisha na kila mtu akaendelea na maisha yake. Harmonize akaingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine kutokea nchini Australia anayefahamika kwa jina la Brianna, lakini hawajadumu kwa muda mrefu. Brianna naye akaamua kufunga vilago na kurudi kwao Australia. Harmonize na Brianna wote wameonekana kuachana kwa amani kabisa, kwa sababu wote kwa pamoja hawajaonesha zile, unasema unajua tu ukiachana kwa vita unaona, lakini Brianna amekuwa uzungu zaidi, ameuonesha kwamba mimi na Harmonize hatuko pamoja, na lakini pia aliweza kushukuru kwamba ameshukuru kwa muda wote ambao amekuwa Tanzania, alikuwa anaishi maisha mazuri, watu ni wakarimu sana. Lakini pia hata kwa upande wa Harmonize aliweka wazi kwamba kwa upande wa Brianna amekuwa naye kwenye mahusiano, lakini bado nafsi yake ilikuwa ipo kwa Kajala, hivyo imekuwa ni vigumu zaidi kuendelea na mahusiano hayo, hivyo amerudi tena kupigania penzi lake, penzi la ex wake mtoto wa Masanja, ambaye hivi karibuni amemwimbia mpaka wimbo unaokwenda kwa jina la You, na akasema kwamba wimbo huo ndio utakuwa ni wimbo wa mwisho au kilio chake cha mwisho cha kulilia penzi hilo. So pengine Kajala ameona, oh, mbona huyu mtu ameamua kufika tamati, acha nijirudi mie. Pengine ikawa ni hivyo, japo hatuna uhakika mpaka sasa kwamba ni kweli Harmonize ameweza kumrudisha Kajala au la. Vipi wewe, drop comment yako, imekuwaje juu ya hili? Unapokeaje kuona kwamba vitu ambavyo Harmonize alikuwa anavionyesha hivi karibuni, Kajala anaonekana kama vile ameanza kuvitumia, japo sio kwamba kitu ni kimoja jamani. Inawezekana kwamba Kajala pia kanunua na yeye cheni kidani chake kama hicho, hatuwezi kujua, lakini all in all tunaomba bwana waweze kurudiana, mambo yawe mengi hapa mjini. Unaweza kumsikiliza pia hapa Irene Paul akigusia kuhusiana na swala zima la msamaha na wanawake. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.
Kuumizwa kwenye mapenzi nimeshaumizwa sana, probably naumizwa mpaka sasa hivi, ila huo upande mwingine no comment
Okay. Okay, huu upande mwingine nataka kuongelea.
kabisa.
Okay, huu wa kuweka kwenye mabango.
Yaani ulichokiuliza kiufupi unakijua, siwezi kukiongea.
Okay. Kwa sababu kwako haija kufika level hiyo, lakini unaona kama ni kitu cha kitoto, sio?
No comment.
Okay. Anyways, sitaki ongelea, lakini nimeona baadhi ya wadada wanasema kuwa kama boyfriend wake akimkosea, msamaha ambao anautaka anataka kama vile Harmonize anavyofanya, maua, pesa kuweka kwenye mabango. Unatamani pia ije itokee labda? Sitaki, sisemi kuwa
Hapana, sitamani kabisa, sitamani. Ay, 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 no, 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 no. Not my cup of tea.
Ikitokea mpenzi wako akaja siku moja akakuudhi, unahisi kwamba afanye nini ili wewe uweze kwamba kumsamehe? Yaani akuombe msamaha wa aina gani?
Sincere apology. Hakuna kitu kizuri katika mapenzi kama ukweli. Mtu anapokuwa muwazi, hata kama amefanya kosa namna gani, naamini wanawake tumeumbwa kiajabu sana. Anapokiri kosa kiukweli kabisa, tunasameheana.
Okay. Na pale ambapo mnajua ukweli, mnajua kuwa hapa huyu ambaye anaomba msamaha kamaanisha.
Yes, sometimes kuna yule ambaye anamaanisha. Yes. So, yeah.
Okay. Ina maana kuwa kama wanawake mna uwezo wa kutambua kwa huyu amesema hapa, amesema ukweli, yes, hapa ni msamehe. Ina maana bi mkubwa ndugu yetu yeye anaona hapa si kweli, bali ni janja janja na nini.
Bi mkubwa anamaanisha nani?
Okay, inamaanisha huyu ambaye anaomba msamaha Kajala.
Aha, sasa unajua katika ukiongelea bi mkubwa, ukiongelea mapenzi, unajua unaongelea mapenzi ya watu wawili, eh? Kwanza kuna makundi mawili, sorry. Kuna makundi ya mtu mke na mume, alafu kuna makundi ya boyfriend na girlfriend. Sasa unapokuwa katika mke na mume, kuna namna ambayo ndugu yangu mume wako akikuomba msamaha inabidi tu ukubali. Unajua hata kama ni kiroho pande, lakini unakubali kwa sababu mna ndoa, mna watoto, mna future, mna nini. Kuna vitu huwezi ukavunja ndoa yako kwa sababu yake.